Nimeweza kuuliza swali hapo mapema ambalo linafungamana na mahojiano ya leo ya Nimrod Taabu kama je, unadhani kwamba IEBC inaweza kuandaa uchaguzi wa huru? Manake mengi alizungumzwa, alitoa kauli mwenyekiti, wananchi wataka kuweza kujua ipi njia sawa, na ukiangalia katika mitandao kuna wale ambao wameweza kutangulia. Mmoja Maxwell Orio anasema hawatoweza, kimaoni yako. Mmoja anasema haitoweza, mwenyekiti amekiri, Akombe alikiri, uchaguzi huru utatoka wapi? Gumba Kagumba. Na mwingine anasema jibu ni la, lishaandikwa kwenye ukuta. Maoni ni mengi zaidi, lakini na imani kwamba ndugu zetu upande wa Jubilee maoni haya wakubali nao, maanake wao wanaamini kwamba utawezekana tena uchaguzi huru na haki. Upande wa NASA maoni haya yatakuwa kidogo yanawaridhisha, wakisema kwamba uchaguzi hautakuwa huru, haki na sawa. Studioni hatujabagua, yupo wa NASA, yupo wa Jubilee na yupo mwendeshaji mahojiano Nimrod Taabu.
Naam, Rashid Abdalla, asante sana. Kama ujuavyo, leo tumeiona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bado kesho na kesho kutwa, halafu siku ya Alhamisi ni wananchi wanatazamiwa kuingia katika debe kupiga kura au la. Kama uko upande wa Jubilee utakuwa umesikia sauti za kwao ni kwamba lazima uchaguzi ufanyike. Ikiwa uko upande wa NASA, bila shaka sauti umeisikia kwa makini tena kwa muda mrefu tu kwamba uchaguzi hautafanyika. Ni siku yao wameitenga kufanya maandamano. Leo tutajua mbivu na mbichi kuhusiana ni yapi tunayotazamia katika siku mbili zilizosalia kabla siku hiyo iliyotengewa kufanyika uchaguzi wa urais tarehe 26 mwezi wa Oktoba mwaka huu wa 2017. Naanza moja kwa moja kwa kuwatambulisha wageni wangu. Kwanza niseme kwamba ni wazalendo, ni Wakenya. Lakini naanza na mbunge wa Kieni, si mgeni, amekuwa hapa studioni mara nyingi tu akitueleza mengi tu kuhusiana na mikakati yao mingi. Mbunge Kanini Kega, karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante sana Nimrod.
Kama alivyosema ni mzalendo, lakini anavutia upande wa Jubilee. Karibu tena.
Asante.
Mwenzake ni seneta wa Narok kwa mara ya kwanza bila shaka Bwana Ledama Olekina, karibu sana katika studio zetu, mzalendo, lakini anavutia upande wa ODM ulioko ndani ya chama ama muungano wa NASA. Karibu sana katika studio zetu.
Shukrani Nimrod.
Nafikiri moja kwa moja ni mengi tu yamesemwa katika pilka pilka zenu katika pande zote mlizohusika kisiasa, lakini nafikiri nianze na wewe Seneta Olekina, uchaguzi wa Alhamisi uendelee ama usiendelee?
Usiendelee. Na ni kwa sababu Kenya hii ile shughuli ambaye tunajihusisha wote kama Wakenya kwa sasa ni kugawa hii serikali, ni kugawa hii nchi. Ukitazama ile matayarishi ya IEBC, matayarishi ya serikali pia, unaona ya kwamba inaegemea pande moja. Na kwa kweli tuko na Wakenya zaidi ya milioni 45. Na ni vibaya sana tukijaribu kuwalazimisha wapige kura ilhali zile vitu ambazo wamezungumzia ziweze kurekebishwa hazijarekebishwa. Tumemwona aliyekuwa commissioner wa IEBC Roselyn Akombe alipojiuzulu alizingatia yale mambo ambayo koti kuu ama Supreme Court ilizungumzia. Kuna vitu ambazo IEBC ilishawishiwa ama iliulizwa iweze kutimiza, kama iweze kutii zile sheria za koti, hawakutimiza. Kama sasa, je, ule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa hiyo commission alitoka mwenyewe akasema sisi hatuko tayari kwa sababu kuna shida. Na pia kuna wakati ile ambaye ukijaribu kutazama nchi hii yetu ya Kenya, kuna wakati ambaye tunatakiwa tuzingatie sana sheria na pia kuna wakati tunatakiwa tuzingatie usalama wa watu. Saa hizi ile shida ambaye tuko naye, nimesema mara mingi, ni shida ya kisiasa, lakini pia kisheria lazima pia si tujiulize tunawezaje tumia hiyo sheria ili tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako sawa.
Umezungumzia matayarisho ya IEBC, nitakuja kwako hivi punde tu, lakini swali hilo hilo nilokuuliza wewe, uchaguzi wa Alhamisi ufanyike usifanyike? Mheshimiwa Kanini Kega,
Bila shaka uchaguzi lazima ufanyike, manake si sisi tunasema uchaguzi ufanyike, bali ni tume ambayo imekubaliwa kikatiba na kisheria ya IEBC ambayo ilitenga siku hiyo ikasema kwamba siku ambayo itakuwa na uchaguzi ni tarehe 26 mwezi wa 10, na ni kuzingatia ombi ambalo lilipelekwa na wanacode wakati sisi tulishinda uchaguzi.
kisheria.
Mimi kama mbunge wa Kieni nilitangazwa kama mshindi wa kiti cha Kieni na IEBC. Olekina ambaye ako hapa na ambaye analipwa mshahara na alikuwa alitangazwa kama mshindi wa kiti cha seneta kule Narok na IEBC, lakini wakaenda kule kotini kulingana na kipengele cha 140 kwamba kama unaona hujarithika na uchaguzi wa rais, unaenda kule kotini, unatoa madai yako na koti ikasema kwamba uchaguzi urudiwe ndani ya siku 60. Kwa hivyo lazima uchaguzi ufanyike kwa sababu Kenya ni taifa ambalo linafuata sheria, tuko na katiba yetu, na IEBC yenyewe imesema kwamba wako tayari. Ni mmoja tu, ni kamishna mmoja ambaye mimi kwa maoni yangu sio mzalendo hata kidogo, na ni muoga, manake yeye alikuwa ametumwa kazi kule kuangalia uchapishaji wa kura, badala ya kwenda kule Dubai, yeye akawadanganya wa Kenya, akalipiwa mpaka nauli, yeye akaenda Marekani, na akifika kule Marekani ndio alikuwa anasema kwamba uchaguzi hautafanyika, uchaguzi wa ukweli na wa haki. Lakini makamishina wale wengine wote wamesema kwamba wako tayari. Commission ya IEBC imesema wako tayari. Pia mwenyekiti amesema kwamba wale ambao labda walikuwa wanachukiwa kwamba walikuwa na dosari hapa na pale, wakaambiwa wakae kando, wengi wamekaa kando. Kwa hivyo mimi nakubaliana na uamuzi wa IEBC kwamba wao wako tayari, na sisi kama washiriki tuko tayari. Tumezunguka Kenya yote na najua kwamba Wakenya wote watajitokeza siku hiyo ya tarehe 26. Serikali pia imesema kwamba itakuwa ni sikukuu ama itakuwa ni holiday ili Wakenya wote ambao wanataka kushiriki, na kushiriki ni kwa hiari, hakuna mtu analazimishwa. Kushiriki ni kwa hiari. Sisi tumewalai wote ambao walitupigia kura na wale ambao hawakutupigia kura wakati ule mwingine waje pande yetu washiriki kura, watupigie kura. Kwa hivyo mimi sina shaka hata kidogo kwamba tarehe 26 Wakenya wataenda kule kufanya ile ambayo haki na ni haki yao kufanya uchaguzi.
Kutakuwa na uchaguzi. Naam.
Wakitupendelea ni sawa, wakipendelea pande nyingine ni sawa sawa.
Bila shaka. Mheshimiwa Olekina, umegusia matayarisho ya IEBC na kutilia shaka sawa na viongozi wengine tu katika muungano wa NASA, lakini unasemaje kuhusu madai kwamba nyie katika upinzani pia mmechangia katika IEBC kutojiandaa vizuri? Utakumbuka kwamba kulikuwa na wakati mikutano iliandaliwa na IEBC katika ukumbi wa Bomas, lakini mikutano ilikuwa na mivutano chungu nzima, ikidaiwa kwamba mlikuwa na masharti chungu nzima ambayo ilikuwa vigumu kutimizwa. Je, unahisi kwamba ni kweli mlichangia, ikiwa unavyosema IEBC haiko tayari kuandaa uchaguzi huru na wa haki, kwamba nyie mlichangia hali hii ambayo tunaishuhudia kwa sasa?
Kwa kweli kabisa Nimrod, wale watu ambaye walichangia hii shida yote ni Jubilee. Kwa sababu ukikumbuka kwamba wakati ile Bwana Chebukati aliwaita watu wa Jubilee na watu wa NASA, wale watu ambayo walikwenda kule ni sisi watu wa NASA. Tulipofika kule tukazungumza, tukangoja, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikwenda kule. Alifika kule saa 5:20. Mkutano ilikuwa ya saa 5 kamili. Rais Uhuru Muigai Kenyatta hajawahi kwenda kule, hajawahi kutana kule. Yeye ametuma watu wake, ametuma watu wake. Kweli deputy president alikuja, alifika pale karibu saa 6, lakini alifika karibu saa 6:30 wakati wale wengine wamefanya nini?
Ametuma naibu, sio watu wake, naibu wa rais.
Wamechoka. Shida hii tuko naye ni kwamba tuko na serikali ambaye inataka kulazimisha vitu. Ile characteristics zote ambazo tunajaribu kutazama kwa matamshi yao, matamshi ya waziri wa usalama, matamshi yake, matamshi pia ya makamu wa rais, matamshi ya rais, ni kitu ambaye inataka kugawa hii nchi mara mbili. Na mimi kwa maoni yangu, na ni ombi ambalo ningependa kabisa kumuomba rais wa Kenya, katika katiba hii ambaye nimeishikilia, ukiangalia katika kifungu cha 146 anaweza jiuzulu. Leo hii nataka kumuomba kama anapenda Kenya hii ajiuzulu. Ukitazama katika article 146
Akishajiuzulu alafu kitakachofuatia ni nini?
Ajiuzuru kwa nini?
basi hiyo ni ni mzuri sana leo, lakini wacha nikujibu.
Bila shaka ni uchaguzi, sio?
Ukijaribu kutazama katika kifungu cha 146 kinasema hivi: rais, ile ofisi ya rais inaweza kaa bila mtu, inaweza it can be vacant. Ya kwanza akifa, ya pili akiresign, aandikia nani? Speaker. Akishaandikia speaker kwamba ana resign, vitu mbili ndio zinaweza fanyika, na mimi nataka tutilie maanani haya vitu viwili. Ya kwanza, anaweza kumwachia makamu wake wa rais aende abaki kama rais kwa ule muda wake wa uongozi. Lakini tukijaribu kutazama katika katiba hii, muda wake uongozi uliisha. Wacha nizungumze alafu mwenzangu Kanini atazungumza. Muda wake wa uongozi uliisha kwa sababu hii election ambayo tunaenda sasa, hatuendi election based on Article 136 of the Constitution. Kwa sababu Article 136 hiyo tu ndio ina define hiyo maneno ya nini ya muhula wake ambaye ata hiyo ni ile Article 136 ni ile election ambaye mimi mwenzangu Kanini na pia rais alifanya nini?
Mulishiriki na kuchaguliwa.
Alishiriki. Kwa sasa tunatafuta uongozi katika Article 140 of the Constitution.
Yes.
Katika 140 of the Constitution, following the nullification ya ile presidential election, hiyo ni a fresh election ambaye ni kama hamna mtu kule, kwa sababu unaona watu wengi wanasema ati kuna hiyo maneno ya kwamba ati under Article 142 ya kwamba ati the president shall hold office for the term beginning the date in which the president is elected to a point when the next one is sworn in. Hiyo haiwezi apply kwa sababu election hii ambayo tunaenda iko katika Article 140. So kama Rais Uhuru Muigai Kenyatta anapenda hii Kenya sana, kwa maombi yangu yeye angejiuzulu, makamu wake ajiuzulu, alafu akishajiuzulu, na kumalizia, akishajiuzulu, speaker wa National Assembly ambaye ni Justin Muturi ataapishwa awe rais kwa muda wa siku 60. Na sioni makosa hapo kwa sababu Justin Muturi ndio nani? Ndio ni mtu wao, ni wa Jubilee.
Ndio speaker.
So hakuna shida hapo hivyo.
Amezua masuala mengi tu, nafikiri nikupe muda ujibu.
Nimrod, ukiangalia nyuma kidogo kabla hata hatujafika wakati wa uchaguzi, kulikuwa na kesi zaidi ya 50 ambazo zilikuwa zimeletwa na mlengo wa NASA, yote ikiangazia kuzuia rais kusimama ama uchaguzi usifanyike.
Naam. Naam.
Na unakumbuka kwamba hata kule kotini kuna wakati walitoa msemo kwamba uchaguzi hii mwingine utaendelea, lakini zile the ballot za presidential vote hazitakuwa.
Sasa
Ndio tukaangalia tukaanza kuona kumbe hao watu wa NASA tangu zamani walikuwa hawataki uchaguzi. Manake wao wenyewe walikuwa wamefanya mahesabu yao, wakaona kwamba hawana kura za kutosha. Kwa hivyo ndio, na hiyo ni ukweli.
Sio kweli.
Lakini wakati koti ilisema kwamba lazima tufuate katiba, lazima tufanye uchaguzi wa rais, sisi tukaenda kule kwa wananchi na tukaenda katika kila pembe. Unakumbuka kwamba mwaka wa 2013 kuna zile sehemu ambazo tulikuwa tunaangalia tunaona kana kwamba hatuna kura, hatukuenda kuwaomba kura kule. Lakini muhula huu tulizunguka katika kila pembe ya nchi hii, na ndio sababu umeona kwamba tuko na wabunge katika sehemu ya Narok, tuko na wabunge Kajiado, tuko na wabunge kule Western, kule Bungoma tuko na wabunge, kule Coast tuko na, kule Kwale tuko na wabunge. Kwa sababu sisi badala ya wao wakati walikataa kwenda kutafuta kula, sisi tulienda kule kutafuta kula na tukapewa kura za rais. Niseme kwamba wakati sisi Rais Uhuru Muigai Kenyatta alitangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alikuwa na zaidi ya kura milioni 8.2. Raila Odinga alikuwa na kura milioni 6. Kukawa kuna tofauti ya kura milioni 1.4, 1.4 million votes. Na tukajua kwamba sisi tumeshinda, lakini kwa sababu sisi tunafuata katiba, wakati walienda kule kwa Supreme Court, maombi yao yakasikizwa kinyume na vile sisi tulikuwa tunatarajia.
tutafuata bila shaka.
Hata kama
Hata hamukupendezwa kabisa.
hatukubaliani kabisa, hatukupendezwa na uamuzi wao, tukasema basi sisi tunafuata sheria, na tukasema kwamba wakati IEBC itasema ama tume ya IEBC itasema kwamba tutarudi uchaguzini, ndio tutarudi.
Naam.
Kwa hivyo hao ndio wanakataa uchaguzi, sisi tuko tayari.
Mheshimiwa, pengine nikuulize swali lingine. Kwamba ni dhahiri shari kwamba mahakama ya juu iliagiza uchaguzi ufanyike tarehe 17, haikuweza hivyo. IEBC ikasema inapendekeza ifanyike tarehe 27, tarehe 26 ambayo tunaisubiria kwa hamu na gamu, ambayo ni siku ya Alhamisi.
Lakini unasemaje kwa wale ambao hivi sasa wanaungama kwamba hali iliyoko katika taifa hili, mazingira yaliyoko si mazuri katika kufanyia uchaguzi? Tukumbuke hotuba aliyotoa mwenyekiti Wafula Chebukati juzi tu kwamba akisema hali iliyoko sasa ni tatizo la kisiasa wala si tatizo la uchaguzi, kwamba wako tayari, lakini lao viongozi wawili, na amewataja Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, wasipokuwa na mshikamano wa kisiasa hali itakuwa ngumu katika kuendesha uchaguzi wa tarehe 26. Unasemaje kuhusu haya?
Ni vizuri pia ujue kwamba
Kwamba tume yenyewe imetoa hisia kwamba huenda mazingira yaliyoko si mazuri kufanyia uchaguzi.
nani anaweka mazingira hayo kuwa iko na taharuki, hali ya taharuki ni wao. Ya kwanza wakasema kwamba wakati hapana, kabla hatujafika mambo ya Chebukati, unakumbuka wakati uamuzi ulitolewa kule na mahakama kuu, wao wenyewe walisema kwamba uchaguzi huu lazima usimamiwe na UN ama shirika la mataifa, Umoja wa Mataifa, na wanajua kabisa hakuna mtu mwingine anaweza simamia uchaguzi huu ila tu ni tume ya IEBC.
Chebukati amewataja viongozi wote, ametaja pande zote mbili.
Ya pili, kinara wao ambaye anagombea uchaguzi, yeye mwenyewe akaandika barua kusema kwamba yeye ajiondoa, lakini anajua vizuri kwamba ili ujiondoe kabisa kuna zile fomu ambazo lazima uende utie sahihi.
Amejiondoa. Sahihi.
Yeye mwenyewe akasema hatatii ama hataweka sahihi zile forms. Kwa hivyo naona kana kwamba ni kuchezea, wanachezea akili za Wakenya. Waseme kwamba hawaendi uchaguzi, lakini wanatuhandaa tu, wao wanajipanga kule. Siku tunajua kwamba kuna ile statement tunagojea Raila ambaye anataka kusema labda on Wednesday atasema kwamba nimeona uchaguzi itakuwa sawa, wacha tuende. Kwa hivyo wacha mimi niseme kwamba hawa hawataki uchaguzi.
Naam.
Umesikia mheshimiwa akisema kwamba wanataka rais ajiuzuru. Ajiuzuru kwa nini? Na kuna njia, kama hamtaki mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ni muende kwa debe, muambie ama mualai watu wenu wamchague mnayemtaka.
Naam.
Lakini huwezi sema kwamba rais ajiuzuru bila sababu.
Mheshimiwa, sawa nilivyomuuliza kuhusiana na mazingira ya uchaguzi, pengine kwa kumjibu pia uelezee kwamba kwa kiwango fulani NASA imelaumiwa na Jubilee pamoja na hata serikali kupitia vyombo vya usalama kwamba imechangia hali mbaya ya mazingira iliyoko katika kufanyia uchaguzi, ukitumia mifano ya mjini Kisumu ambapo maandalizi ya kuwafunza maafisa wa IEBC jinsi ya kuendeleza uchaguzi huu, mikutano yao miwili ilikatizwa tena kwa njia ambayo ilikuwa na fujo na ghasia.
Tunafuata katiba.
Ya kwanza kabisa ningependa kukanusha yale ambaye mwenzangu amezungumzia kwamba sisi ndio hatukuwa tunataka uchaguzi. Ukweli kabisa sisi wacha tuzingatie zile amri za koti. Koti kuu ilitoa amri yake ikasema zile server zifunguliwe. Hizo server hazijaifunguliwa. Najua mwenzangu amesema ati Mheshimiwa Rais Uhuru ati alishinda na milioni 8 na wetu sisi tukashinda milioni 6. Hiyo ni uongo, kwa sababu ukweli kabisa uko katika zile servers. Kama wangefungua zile servers, hapo ndio tungejua ukweli wa mambo ulikuwa wapi. Kitu cha kwanza hiyo. Akombe mwenyewe alizungumza na akasema mwenyewe kwamba court orders hazikuwa zinatiliwa maanani. Hata jana nilisikia kucheka kwa sababu niliona maneno ya double talk ya kuona ya kwamba ati Jubilee wamekwenda kumstaki Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Kalonzo ati kwa kutotia amri ya koti. Jubilee wenyewe wamekalia hawa IEBC vigumu sana. Hawa watu wenyewe wa IEBC walizungumza wakasema sisi tumegawanyika hapo katikati. Na nimesema vizuri kwa sababu sisi wanasiasa ndio tunalazimisha kusema ya kwamba we are stakeholders. Lazima wale commissioners wako kule wawe wanazingatia pande zote mbili. Hakuna wakati ambaye IEBC itakuwa independent. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi nataka kuzingatia maneno ya usalama katika nchi hii. Ukijaribu kutazama ile matamshi ya minister wa security ni matamshi mabaya sana. Yeye mwenyewe juzi kasema ati yeye ni chinkororo number 1. Hiyo ni kitu ambayo hata mimi nilimtumia ujumbe mdomo wa SMS nikamwambia hiyo si kama kiongozi.
Kwa sababu akisema sisi tulikuwa tunachapa Wamasai kila saa, hiyo ni kujaribu kufanya nini? Kupiganisha jamii mbili.
Jamii.
Na hiyo script ukijaribu kutazama hapa, mimi nimeingia katika maandamano hapa hivi, nimekula tia gazeta, ndio kifua yangu inauma kidogo, lakini katika sheria hii inatuonesha ya kwamba lazima niko na haki ya kwenda kuandamana. Leo nimemsikiza pia huyu waziri wa usalama akianza kuzungumza juu ya Public Order Act, ati lazima tupeane barua na lazima ule district commissioner akubaliane, akikataa hatuwezi kufanya. Kuna shida nyingi sana, na ndio hii impasa mimi nasema kwa sababu wakati huu sisi hatuendi uchaguzi katika kifungo cha 136, tunaenda uchaguzi katika kifungo cha 140. Ukijaribu kuangalia katika kifungo cha 138 sehemu cha pili kimesema ipaso watu wawili wamenominatiwa wale waweze kwenda nini kutafuta kiti cha rais. Uchaguzi utafanyika katika constituency zote ambaye ni 229 291. Sasa ndio mimi nasema hivi, Kenya hii ni ya maana kwetu sote, ni ya maana kwako Nimrod, kwa mwenzangu Kanini Kega, ni pia ni ya maana kwa Raila Odinga na ni ya maana kwa rais, kwa sababu sisi tumesema hatuna level playing field ile ambayo itatusaidia kwa sasa, kwa sababu hii yote tunasema ambayo sisi tumechangia, sisi hatujachangia, hao wenyewe ndio wanachangia, hao ndio wana control, na ni vigumu sana sisi tuwe na level playing field, na pia hii IEBC iweze kufanya uchaguzi bila uongo. Ya mwisho kidogo amezungumzia ile kutaka kwetu hii uchaguzi ifanyike na watu wa UN.
Kumekuwa na madai.
Ile ambayo sisi tulisema ni kwamba sisi tunaheshimu IEBC as an independent body. Tungetarajia sana IEBC kama independent body ipatiwe nafasi yake iweze kufanya nini hiyo election, lakini kama sasa hawatii sheria, hawafuatilii ile ya umri wa nini wa Supreme Court. Je, kwani sisi ndio lazima tuseme ati lazima tuwe katika ile nini uchaguzi?
Pengine Mheshimiwa Kanini Kega nikuulize, kuna tarehe tatu muhimu ama siku tatu muhimu ambazo Wakenya wanazitazamia. Moja ni tarehe 25 ambayo ni kesho kutwa, tarehe 26 na vile vile tarehe 27 ambazo ni muhimu. Na swali langu ni hivi, baada ya tarehe 26 mwezi huu tutarajie nini? Ikizingatiwa kwamba tarehe 25 Raila Odinga amesema kwamba atatoa tangazo ama mwelekeo fulani. Hiyo pia itakuwa ni tarehe mkesha wa uchaguzi ikiwa utafanyika. Maafisa wa IEBC wanatazamiwa kwamba wakati huo wote watakuwa wamepeleka makaratasi ya kupigia kura, visanduku na kila kitu. Ikiwa hilo litafanyika tarehe 26, kuna mtazamo kwamba uchaguzi utafanyika ama usifanyike kulingana na pande ama upande wa kisiasa ulioko mtu. Tarehe 27 ni muhimu, kwani ndio siku ambayo Wakenya watakuwa wanatazamia aidha kura zinahesabiwa, kura zinapeperushwa na matokeo kutangazwa.
Huyu IEBC wakisema ati wataenda wapige kura kwa sehemu kidogo kidogo, alafu zingine wazifanye nini, waziwache.
Sio kidogo kidogo, mingi.
Yangu ni ya kwamba ile kitu ambayo itatusaidia sasa, tuko na shida nyingi sana kisiasa. Yangu ni kuomba kwamba hawa wenyewe Jubilee walikataa kuja kuketi na NASA na Chebukati, waketi kinara wao na kinara wetu waketi na nani na Chebukati, wazuluhishe hii maneno kisiasa, kwa sababu sasa hatujafanya nini zuluhisha hii maneno. Tarehe 27 ndugu yangu itakuwa shida kubwa sana, na ndio ipasa tumeambia Wakenya wote hakuna kupiga kura tarehe 26.
Bila shaka kumekuwa na msukumo, mtazamaji, kati ya kinara wa NASA Raila Odinga na vilevile Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee waweze kujadiliana, lakini msimamo bila shaka nitawauliza viongozi hao, je, majadiliano hayo yakiwa yataandaliwa yatakuwa ni kuhusu nini? Je, ni kukatiza uchaguzi, kuahirisha uchaguzi ama ni mazungumzo aina gani? Maanake kumekuwa na msukumo tu katika muda wa wiki nzima hii, mashirika ya kijamii vile vile wakitaka viongozi hawa waweze kujadiliana. Kwa hivyo ni masuala ambayo tutakuja kuzungumza tena na Mheshimiwa Kanini Kega pamoja na Mheshimiwa Ledama Olekina. Usiondoke hapo ulipo, tuna mengi tu ambayo tutajadili pamoja na usemi wa Raila Odinga kwamba karatasi za kura ambazo zimewasili humu nchini zilichapishwa hapa Kenya, zikasafirishwa halafu zikarudishwa. Mengi zaidi ni katika Maamuzi mwaka 2017. Usiondoke hapo ulipo.
Balozi wasiopungua 20 kuweza kutoa mwelekeo wao. Inaonekana wazi kwamba huu mpira unaregeshwa kwa Wakenya wenyewe kuweza kuamua wanataka uelekee wapi. Imetumika pale falsafa, lakini mwisho wa kwisha Mkenya utaamua unachotaka. Nafikiri ndio ujumbe ambao umeweza kutolewa pale ndani. Wengi wanaweza kutoa maoni yao, wanasema uchaguzi, Wilberforce Wesonga anasema uchaguzi hautakuwa wa haki huru. Na hivyo basi anasema kwamba Chiloba kimtazamo wake anasema ashafanya mambo, sijui anamaanisha nini. Anasema la, haiwezi, mwenyekiti mwenyewe Chebukati alisusia, hana uwezo kamili wa kufanya uchaguzi wa huru. Alafu uchaguzi hautakuwa huru na haki, bali utakuwa wa uhuru. Ndivyo anavyozungumza. Zamoyoni anasema itakuwa vigumu sana kuandaa kura za tarehe 26, wairishe tu hizi kura. Silas anasema la, hali ya taharuki imetanda hewani Kenya. Kwa maoni yangu uchaguzi huu ungeahirishwa sababu nafasi ya kufanyika ni finyu. Ndio maoni yake. Diko Dhayambo anasema IEBC walimezwa kitambo na Jubilee, tena wanahofia maisha yao, uchaguzi iwezi kuwa huru. Katika NTV sasa anasema hiyo Thursday itakuwa party nomination, no election Kakamega, tuko locked. Ndio wanavyozungumza maoni yake. Sioni kama tutakuwa na uchaguzi huru juu upande wa upinzani unashutumu IEBC kwa kuegemea upande mmoja na ni kama IEBC inalazimishwa. Nimrod Taabu, si maoni yangu, ni maoni ya Wakenya ambao wanazungumza. Nakumbuka pia vile vile katika wajumbe tuko na hapo, unaweza kwenda pia @KaniniKega1 ukaweza kuzungumza na pia vile vile @Ledama ili waweze kuona maoni, uambie wao, huenda wakakujibu baadaye kuhusiana na maoni walionao. Lakini hivi sasa tukapate simu ambayo pia anafuatilia NTV sasa. Osman, karibu. Hello. Oh.
Halo, nakupata vizuri. Nakupata vizuri kabisa hapo.
Tupe maoni yako Osman.
Mimi naitwa Ali Mohamed Osman. Mimi ndio nimekuwa nikisimamia masala ya mambo ya NASA katika mkoa wa Magharibi, lakini kulingana na mtizamo wangu mimi naona ya kwamba kura iendelee kwa sababu ni haki ya Wakenya. Mimi nilikuwa mfuasi sugu sana wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kwa sababu hiyo sisi tumeanza kuwa na tumeanza kukosa imani na kinara wetu Raila Amolo Odinga kwa sababu tunatakana kuelewa ya kwamba katiba ya nchi yetu ya Kenya inatupatia nafasi ya IEBC kusimamia kura, na kama IEBC inapatiana nafasi ya wao ndio wasimamie kura, sioni ni kwa nini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu kitu ya kwanza ametuambia kwamba amejiuzulu, hataki jina lake likiwe kwa debe na hataki kusaini ile form 24A. Kwa hivyo mimi ningetaka tu kuungana na ndugu yangu ya kwamba mahali mimi natoka katika mkoa wa Magharibi, especially Bungoma, tuko na wabunge wanne wa Jubilee na Sirisia constituency hiyo ni Jubilee, Kimilili ni Jubilee, Webuye West ni Jubilee na Mount Elgon ni Jubilee.
Na vile vile pia Bumula kuna one independent candidate ambaye alipita pia anaunga Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kura. Mimi ningeomba tu ndugu yangu ambaye yuko hapo na mimi at least azungumze na makao makuu, kwa sababu kuna wenzetu kutoka mkoa kutoka Nairobi ambao wanatakana wapige kura na wamekosa njia vile wanaweza kufika huko, wahakikishiwe at least wameenda kupiga kura.
Osman,
Hii maneno ya ndugu yangu kusema ya kwamba hakuna uchaguzi, mimi siwezi kukubaliana naye kabisa, kwa sababu ni haki ya Wakenya kupiga kura, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama hataki kushiriki katika uchaguzi asitumie mbinu ya kudanganya Wakenya.
Sasa yeye anajiuza tu, anazungumza, anaji contradict.
Biashara za Wakenya zimeharibika kwa sababu ya mtu mmoja.
Osman, labda kukuuliza swali tu.
Hii ni wakati sasa ndugu yangu, na
Osman.
Kata bwana.
kuomba tafadhali at least unipatie dakika moja nizungumze, kwa sababu mimi nazungumza kwa niaba ya NASA kutoka sehemu ya mkoa wa Magharibi.
Hapana, hazungumzi kwa niaba ya NASA. No, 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 no. You should get him out of the nini.
Na mimi nafikiri Osman kidogo anatuchanganya, lakini tumeweza kupokea maoni yako pia vile vile Osman kuweza kuzungumza.
Huyo ni ukora hiyo.
Robert, zungumza nasi katika NTV sasa. Robert?
Ati anazungumza kwa niaba ya NASA.
Hello.
Naam Robert, karibu katika NTV sasa.
Hello. Hello.
Naam Robert, wakupata, tupe maoni yako.
Ya, sasa nilikuwa nasema hivi, iwapo kusema ukweli, Raila anakataa kwa ukweli, kwa sababu mwizi huwezi ajiri watchman pale aweze kukuibia kisha uweze kusema utamrudisha, ununue mali nyingine uweke pale, kisha tena umrudishe, uone atakufanyia haki. Raila kulingana na kikatiba ako na ukweli wake, na sisi hatuwezi tukatoka tukiwa wafuasi wa NASA, hatuwezi tukatoka kwa NASA. Daima kile kitu tutaambiwa ndio kile tutafanya, lakini kile kitu kiko. Ningeuliza Kanini Kega, mbona Rais Uhuru Kenyatta asiweze kukaa na Raila Amolo Odinga waweze kusuluhisha hili jambo, ili watu tukienda pale kwenye debe tuweze kupiga kura kwa njia ya amani, ya ukweli na haki. Isipokuwa rais mwenyewe anajipiga kifua akisema yeye hawezi kukutana na mtu yoyote, wala kila mara anasema sijui serikali ya nusu mkate. Kama ni serikali, sisi tunataka uchaguzi wa amani, haki na ukweli. Iwapo watu wa IEBC wataondolewa pale, wale walicheza ile dosari yote, uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Mimi mwenyewe Ezra Chiloba nimesoma naye shule moja pale Mtua.
Shukran Robert. Naam, shukran Robert. Naam, shukran Robert kwa maoni yako. Lakini nafikiri kitu ambacho kinajitokeza wazi Nimrod, katika hizi simu mbili ni jinsi hali ilivyo katika misimamo ambayo inashikiliwa na pande zote za kisiasa. Ni kwamba hatuoni upande mmoja ukiweza kulegeza kamba. Ni kwamba anachoamini Jubilee anashikilia vivyo hivyo, anachoamini NASA anashikilia vivyo hivyo. Je, hii inatoa mwelekeo gani wakati siku ndizo hizi tu, kesho na kesho kutwa Alhamisi itakuwa ndio siku ya tarehe 26 Oktoba. Inatupeleka wapi kama taifa?
Naam, bila shaka umezungumzia misimamo mikali. Kuna msemo mmoja tu ambao ametoa Raila Odinga hivi majuzi tu, nafikiri ni jana kama sikukosea, kuhusiana na karatasi za kupigia kura, lakini kanda hiyo tutaicheza hivi punde. Kwanza nipate majibu ama maoni kutoka kwa viongozi hawa kuhusiana na wawili hawa walioweza kupiga simu, na pengine niongeze kwa kusema kwamba kumekuwa na msukumo wa Raila na Rais Uhuru Kenyatta kukutana, lakini hilo halijaweza kuafikiwa kutokana na mvutano ulioko katika pande hizi zote mbili. Aidha, viongozi ambao wanawashauri hawa viongozi wawili hawataki majadiliano yaandaliwe. Kwanza nianze nawe Mheshimiwa Kanini Kega.
Kabla sijasema ama hatujajadili mazungumzo ambayo yanaweza kuwa kati ya rais na Odinga, niseme kwamba mambo ambayo tumedadisi kutoka kwa habari ambazo tumezipata kutoka kwa mabalozi, na kwa kifupi mimi nimeona mambo matatu.
Naam.
Mabalozi wamesema kwamba taifa la Kenya ni taifa huru ambalo liko na katiba ambayo pia inaheshimika katika taifa hili na nje ya taifa hili letu la Kenya, kusema kwa ukweli ulimwengu mzima. Akasema kwamba kuna zile taratibu ambazo zimewekwa katika katiba kwamba kuna siku 60, ndani ya siku 60 uchaguzi ufanyike.
Uchaguzi umefanyika.
Wakasema vizuri kabisa kwamba tuheshimu katiba hii yetu ya Kenya. Na wakasema kwamba hawataingilia, na walikuwa wamejitokeza vizuri kwamba hawataki kuingilia mambo ya ndani ya taifa hili letu la Kenya. Akasema kwamba tuko na katiba. Ya pili kwamba wakaomba kwamba Raila na Kalonzo ambao walikuwa wamejiondoa wakaomba kama wanaweza batilisha uamuzi wao wa kutoshiriki wao wenyewe, wakasema kwamba tunawaomba murudi kwa uwanja mshindane. Na ya tatu wakasema kwamba ni vizuri tume ya IEBC ipatiwe nafasi, kusiwe na wanasiasa ambao wanahujumu shughuli zile wanafanya. Na wakasema specifically kwamba kuna wale ambao wanatisha IEBC. Uliona kwamba kule Kisumu wale maafisa wa IEBC ambao walikuwa na harakati kule wakasukumwa na wanasiasa, vyombo vyao vikaharibiwa na mambo na matamshi mengine. Kwa hivyo niseme kwamba mabalozi
Lakini wamezungumzia taarifa ya kujiuzulu kwa Akombe pia, wakisema kwamba alizua masuala mazito
kabisa, na pia wakasema kwamba kuna yale ambayo yaliangaziwa na Supreme Court. Na wakasema kwamba IEBC kuna yale mabadiliko ya ndani ambayo wamefanya, na ningeomba pia Chebukati mwenyewe aseme ni mabadiliko magapi ama ni yapi ambayo wamefanya, manake tayari wamefanya. Nimeona kwa vyombo vya habari Raila akisema kwamba oh, Chebukati alikuwa kazini leo asubuhi saa 1. Hatujui nani alimwambia Chiroba alikuwa kazini na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni vizuri Chebukati mwenyewe aseme yale mabadiliko ambayo tayari wamefanya kule ndani. Lakini kwa maoni yangu mimi naona kwamba walisema kwamba uchaguzi uendelee kulingana na taratibu ambazo zimewekwa kwa katiba.
katika
Mazungumzo pia nikimalizia niseme mazungumzo ambayo yanaitishwa kila kuchao, ati kwamba ni vizuri Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Raila wawe na kikao.
na changa
Na rais mwenyewe amesema kwamba yeye hana shida kama mnakuja kuzungumzia mambo mengine na si mambo ya uchaguzi ama kugawanya serikali.
uchaguzi
Manake wakati mtu anasema kwamba rais wawe na mazungumzo na IEBC, mimi nashindwa ni mazungumzo gani? Na IEBC ni tume huru. Ni vizuri tukumbuke kwamba IEBC ni tume huru na ni vizuri tuwape nafasi. Sisi kama bunge tulipitisha bilioni 12 ambazo zitatumika kwa uchaguzi huu. Mazungumzo hayo mengine wakati mwingine inakanganya ni mazungumzo magani, lakini ukiangalia historia 2007 wakati kulikuwa na mazungumzo ilikuwa ni mambo ya nusu mkate. Kama si mazungumzo ya nusu mkate, basi mimi sioni kama kuna rais mwenyewe amesema kwamba mlango ya State House iko wazi kila mtu, kama kwa sababu hata Mkenya yeyote ambaye anataka kuongea na rais
anaweza kufanya hivi bila shaka. Wacha tusikize maoni ya Mheshimiwa Olekina
hakuna mtu anazuiwa.
Nimrod, ya kwanza kabisa ni kusema ya kwamba ningependa kuwashukuru the diplomatic community kwa sababu wamejitokeza na wakaonyesha ya kwamba Kenya hii ni Kenya nzuri sana ambaye pia imepanda kisiasa na kimaendeleo, kwa sababu wamesema the decision is upon you Kenyans. Mna katiba, katiba hii ndio mnatakiwa mtumie muweze kufanya nini? Kusuluhisha ile shida yenu ile ambayo mko nayo. Na nikijaribu kuzingatia mambo ile ambaye balozi wa Marekani ama na wao wote wamezungumzia, wamesema ya kwamba kweli kuna shida nyingi katika ile mahakama. Supreme Court ilitoa decision na ikaangaza mahali ambaye kuna shida na ilisema lazima zitengenezwe. Kweli kabisa, we give credit where it is due. IEBC wamejaribu, lakini hawajazingatia zote. Hawajazingatia zote kwa sababu pia balozi wa Amerika amesema, Akombe alisema yale ambayo tuliambiwa tuzingatie hatukuzingatia zote, na kwa sababu tunapenda hii nchi lazima tuzungumze maneno ya ukweli. Balozi wa Amerika amesema tutoe suluhisho wapi? Hapa hivi katika nini?
kwenye katiba.
Katiba. Ile kitu ingine ambayo amesema na ni pasa wa Kenya waelewe vizuri kwamba tarehe 26 it is not cast in stone, haijawekwa ikisemekana ni lazima election iwe held on that particular day. Amesema hao viongozi wanaweza kwenda wazungumze, wakubaliane, waende katika Supreme Court, waombe Supreme Court ili tuweze kuwa na Kenya nzuri. Na hapo ndio mimi nataka kuzingatia kwa sasa, kwa sababu juzi wakati Chebukati alizungumza, Chebukati kuna jambo ambaye alizungumza na sijui kama watu wengi walisikia. Alipeana examples ya countries zingine jirani zetu. Ya kwanza kabisa alipeana ya Zimbabwe. Alisema wakati ile Morgan Tsvangirai alijiuzulu, economy ya Zimbabwe ilikuwa katika 5.8% growth. Kwa sasa iko 0.7% growth. Ya pili akasema Burundi. Wakati Burundi ule opposition candidate alijiuzulu, economy ya Ya Burundi ilikuwa at 4.5% growth, sasa iko 0.5%. Akasema pia tusipozingatia maneno ya haki na tuweke mabadilisho ile ambayo itatusaidia, Kenya hii pia itateremuka kule chini. Leo hii nilikuwa katika kampuni moja inaitwa Baran pale hivyo Kawangware ambaye inauza mawe. Mara mingi nikienda kule watu wamejaa kule wakinunua. Leo hii hamna mtu kule. Ukienda katika hoteli hata kujaribu kula chakula, hata unaweza patiwa chakula zaidi kwa sababu hakuna kitu. So ukweli kabisa ile shida ambayo inatukaba sasa inaathiri maswali.
Inaathiri masuala mengi.
Na sasa ndio nirudi katika maneno ya hii katiba. Katika ile decision ya Maranga ambaye alisema election should be held within 60 days, alitumia kifungo cha 140 sehemu za 3. Akasema hivi, na hii inasema an election must be a fresh election. Fresh sijui inaitwaje na Kiswahili, uchaguzi mpya, uchaguzi mpya.
Naam, uchaguzi mpya bila shaka. Naam.
Ile makosa ambaye tulipata, na ndio sasa tuko hapa hivi, na ndio ipasa nasema suluhisho yote iko katika hii katiba. IEBC, Chiloba mwenyewe alimisinterpret hiyo article 143 na pia aka misinterpret ile decision ilikuwa ya 2013 ya Justice Mutunga.
Uamuzi.
Kwa sababu sasa tuko hapo na hatutaki mahali ambapo tutakuwa na a constitutional crisis, kwa sababu kweli hiyo elections, a fresh elections means fresh nominations. Mimi mwenyewe nikijaribu kusoma hii katiba, nimesema mimi ni mwanafunzi wa sheria, na nikijaribu kusoma hii katiba venye mimi naweza kudeduce the meaning yake, inasema fresh nomination. Kwa sababu tulifanya makosa hapo, ndio nikasema kwa sasa ile kitu ambayo itatusaidia ni kuzingatia katika
Uteuzi mpya. Kwa hivyo tulikuwa ni turudi nyuma katika uteuzi upya wa wagombea urais.
upya kabisa, tuwe na fresh nominations na kila kitu.
Naam.
Na leo hii kuna kesi ambaye hata ambassadors wamezungumzia. Kuna kesi nyingi sana ambazo zitatolewa amri.
Zinaendelea.
Leo hii kuna kesi moja ambaye ilifailiwa na Mheshimiwa Harun Mwau ambaye alisema hii uchaguzi ikae kwa sababu haikuwa na fresh election, fresh nomination. Na sasa ndio nimalizie, ningeomba hivi, kwa sababu sisi wote tunapenda hii serikali, mimi nataka kuzingatia kumuomba Rais Uhuru Muigai awe mpole, akubali waketi wakuwa watatu, yeye, IEBC na Raila waweze kutupatia suluhisho ya kisiasa ndio tuweze kwenda mbele.
Naam, bila shaka. Naam, kuna mengi tu ambayo yanachipuza kila kukicha wakati siku hii ya uchaguzi ya tarehe 26 inapokaribia, na mengi yametolewa juzi tu na Raila Odinga kuhusiana na kuchapishwa kwa karatasi za kura. Hebu tusikie matamshi yake kabla ya kupata maoni kutoka kwa viongozi ambao wako mbele yetu hii leo.
We don't want to waste the Kenyans' time going to the poll again when things have not been properly rectified, when rigging machinery is already in place, when we know that votes have already been printed by a company called Elams in Nairobi and already are being distributed, they are being told the ballots arriving from Dubai yesterday. No, the ballots have already been printed secretly in Nairobi, and we have got evidence to show Kenyans that what is going to take place, if it takes place at all on Thursday, is a sham. That's the reason why we have said we don't want to participate in a sham election. And we want to challenge Jubilee. If they want true, proper, free and fair elections, we are prepared to participate. But we are not prepared to go to an election which has already been printed. As we are talking today, truck vehicles are already all over the country supposedly distributing ballot papers. Those ballot papers have not been printed in Dubai. They've been printed here in Kenya. They are fake ballot papers.
Nafikiria nianze na Mheshimiwa Olekina. Matamshi ya Raila Odinga yana ukweli wowote kwamba karatasi za kura zilichapishwa hapa nchini Kenya? Juzi tumeona maafisa wa IEBC wakizipokea katika uwanja wa ndege. Sasa ina maana kwamba kulingana naye zilichapishwa, zikasafirishwa, zimerudishwa. Nyingine pia ati zimeshatiwa alama. Ni masuala mnayozungumza kama chama ama ni matamshi ya kibinafsi?
Nimrod, ya kwanza kabisa wa Kenya na historia imekuwa shahidi ya kwamba baba akisema, baba amesema, na ni ukweli. Ile mambo yote ambaye Mheshimiwa rais wetu ambaye tunamwita rais wetu Raila Amolo Odinga amesema ni ya ukweli.
Kwa sababu hakuna siku amesema kitu imefanyika na haijafanyika. Alisema ya kwamba kuna shida katika IEBC. Huyu dada yetu mwenye alijiuzulu juzi alikuja akafanya nini? Akasema haya. So hili ambaye Raila Amolo Odinga amesema kuna ukweli kabisa hapa.
Kuna ukweli kiwango gani? Tuarifu tu kama hata ushahidi kama upo.
Ukweli kabisa, kwa sababu ukijaribu kutazama, let me give you an example. Wakati wa tarehe 8 mwezi wa 8, Raila alisema ya kwamba kuna kampuni moja ambayo ilikuwa kule Mombasa Road ambayo ilikuwa inachapisha nini? Makaratasi. Mimi mwenyewe nilimuuliza Chiloba na Chiloba akaniambia ni kweli kuna makaratasi ambayo tulichapisha hapa na haikuwa inatakiwa kufanywa hivyo, kwa sababu tuliona ambayo tulikuwa tumefanya nini, hatukuwa tumechapisha.
Ni maswala anaweza kuthibitisha Chiloba?
So hii ni kitu ambaye anaweza thibitisha kusema. Akisema haiwezi kusema tu jambo ambaye hana nini? Hana what do you call it?
Hana ukweli ama hana ushahidi?
Hana ukweli. Na mimi niliwaambia Wakenya wangoje tarehe 25 ile bombshell tutawatolea, mtastuka nyinyi.
Nimrod, hii inathibitisha kwamba hawako tayari kwa uchaguzi, na tumekuwa tukisema mambo haya, manake huu ni uongo ambao unaonekana.
Naam.
Walikuwa na commissioner ambaye alitumwa kule Dubai aende akaone makaratasi yakishapishwa, na pia wa IEBC wakasema kwamba kama mtu anataka kuelekea kule ili athibitishe kwamba makaratasi yanachapishwa kule, na pia sisi wenyewe tumejionea kupitia kwa runinga yenu makaratasi yakiletwa na ndege na yakithibitishwa kule kwa uwanja, lakini inathibitisha
Je, anachapishwa?
Hatukuonyesha zikichapishwa kwa hiyo nini kampuni.
ukweli ilionyeshwa wazi na kila mtu hayo ni mambo yako kwa public domain. Lakini ni vizuri tuseme kwamba hawa wanataka kuweka vizingiti katika kila kuchao ili uchaguzi huu usifanyike. Juzi wakasema kwamba wanataka Chiloba ajiondoe. Wakati Chiloba amejiondoa, wanaanza kusema oh, Chiloba tayari alikuwa ameweka mikakati ya kufanya ukarabati hapa na pale. Hawataki uchaguzi, na ndio maana wanasema kila wakati kwamba kukuwe na kikao kati ya rais na Raila Amolo Odinga, na pia sasa wameongeza kwamba wakuwe na Chebukati.
Naam.
Watakuwa wakiongea mambo gani? Watakuwa wakiongelelea nini? Kwa sababu IEBC ni tume huru, hakuna ajenda ya kuongea, hakuna manake IEBC ni tume huru, na kama IEBC ni tume huru,
Kwa hiyo kwa mtazamo wako hakuna ajenda muhimu ambayo inaweza kuwaleta viongozi hawa wawili. Hata mtafaruku wa kisiasa ulioko nchini hauna maana kujadiliwa na viongozi hawa wawili.
hao wenyewe ndio wanaleta mtafaruku, hao ndio wanaanza kuleta hisia za tubojoto hapa ili kuonekana kana kwamba sehemu fulani hakutafanyika uchaguzi. Lakini sehemu zote tumepewa hakikisho na IEBC, tumepewa hakikisho na serikali kwamba usalama umeimarishwa, vifaa vyote na zile ballot paper ambazo zilikuwa zimebaki, wamesema kwamba labda leo ama kesho zitakuwa zimewasili hapa.
Naam.
Kwa hivyo uchaguzi utafanyika tarehe 26
Bila shaka nafikiri nitakuja kwenu kwa ujumla tu kuniarifu suluhisho basi ni ipi. Je, viongozi hawa wawili vinara Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wakutane wasikutane? Lakini nataka tuzungumzie swala kwa kifupi tu.
Nimrod, nipe tu dakika moja nimjibu tu ya kwanza. Kwa sababu ndugu yangu hapa amesema ya kwamba sisi ndio tunafanya nini? We are the ones who are inciting hii shida
Naam.
kabisa.
zote. Je, sisi ndio tuko na power yote ya polisi? Watu wameuawa, watoto wadogo wameuawa, police brutality.
Ni serikali gani inaweza ua watoto hao?
The state ni state ya Jubilee.
Ni
Jubilee ndio iko katika serikali na ndio hawa wanaua hawa watu wote. Tukiandamana hapa ambaye ni haki yetu. Aya, matamshi ya minister wa Interior Matiang'i, hiyo kweli ni sisi tumeleta hiyo? Ukweli kabisa, ile mambo ambayo inaendelea katika Kenya hii ni kwamba hawa wanataka maneno yao iwe ndio ya ukweli, hata ikuwa ni mbaya iwe ni ya ukweli.
Naam. Pengine ni wageukie masuala haya ambayo kama mlivyosema kwamba athari za matamshi na mazingira yaliyoko kwa hivi sasa tunapoelekea katika uchaguzi, athari ni chungu nzima. Wafanyi biashara wanalalama, wenye kuwa katika skuli pia vile vile, mazingira ya wao kujaribu kufanya mitihani ya mwisho pia huenda kukawa na athari za hapa na pale, lakini pengine zaidi mno litakaloathiriwa ni masuala ya usalama. Na nafikiri mmeweza kuchunguza katika maeneo tofauti jinsi magenge yameweza kujitokeza, na sisi hapa tunaita magenge ya mitaa yenye ukereketo wa kisiasa. Yaani kuna eneo fulani ambapo magenge yamechipuza yanaunga mkono mrengo fulani. Nafikiri mnasemaje kuhusu swala hilo? Weekend hii iliyopita tu ambapo tumeweza kuona katika mitandao ya kijamii, katika runinga vile vile, hofu ikizuka kwamba magenge yanajiami, hususan kujiandaa aidha kukabiliana na watu kutoka jamii fulani katika maeneo tofauti. Nafikiri kwa ujumla tumnipe maoni yenu.
magenge yote yameharamishwa na serikali, na serikali nimesema kwamba hakuna genge hata moja ama kikundi hata kimoja Iwe ni Nchikololo, iwe ni Mungiki, iwe ni sijui Padamasai iko gani, yote
Naam.
Hapana. Sisi ni watu wanatia sheria.
hayaja haramishwa na serikali, ni haramu. Kwa hivyo yatakuwa yakichukuliwa hatua kulingana na mujibu wa sheria ambazo tuko nazo katika taifa hili. Lakini tumesikia juzi, hata kama ni kwa fununu tu, kwamba viongozi wa hawa
Come on.
wamekuwa na mikutano hapa na pale na magenge kama hayo ili wazuie wananchi wengine kuenda kupiga kura. Ni habari ambazo bado hazijathibitishwa, lakini kuna fununu hapa na pale. Unajua, ukiona moshi pahali labda kuna moto pale. Lakini sisi tunasema kwamba sisi tunafuata sheria, sisi hatuna genge hata limoja na hatuna haja ya genge hata limoja, manake sisi tuwafuata sheria.
Je, kusikiza matamshi ya Matiang'i
Ngoja kidogo. Ya Matiang'i.
Hakuna genge hata moja ambalo limeharamishwa, zote zimeharamishwa na serikali.
kama upande wa serikali, je, yalikuwa ni matamshi yaliyowatia hofu ama?
Hakuna zimekubaliwa kisheria. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoa matamshi kama hayo, basi ni
Lakini
Unajua ya kwanza, ngoja.
pia hata yeye achukuliwe.
hakuna kiongozi wote wa serikali akuja kumkashifu Matiang'i.
Nimrod.
Je, ni kumaanisha kwamba wanamuunga mkono katika matamshi yake?
Hakuna genge hata moja, maanake sheria, hakuna mtu hata mmoja, hata rais mwenyewe hako juu ya sheria.
No, Nimrod.
Watu wote tuko chini ya sheria, na sheria inasema kwamba na inatumika kwa kila mtu.
Itatumika vile vile kwa kila mtu. Naam.
Kama kuna mtu atapatikana kwamba yeye anajihusisha na genge hata moja, ni vizuri achukuliwe hatua kulingana na mujibu wa sheria.
Bila shaka.
Mimi kwa maoni yangu, wao kwa sababu ndio wanataka kuleta hali ya taharuki katika taifa hili, hao ndio wanataka kuzuia wananchi wale ambao wanataka kuenda kupiga kura. Wao sana sana ndio inaonekana kana kwamba ndio wanataka kuleta magenge kama hayo. Pia ni vizuri tuseme kwamba hao wenyewe ndio wanaanza kusema kwamba labda sehemu zetu ziko na genge kama hizo, ili hao wenyewe kwa pande zao pia wajihami. Na ni vizuri waelezwe kwamba hakuna magenge kama hayo, serikali haitakubali wakati wowote kuwa na genge kama hizo.
Bwana Olekina, mumewahi kufanya mikutano hivi karibuni na magenge ama
Ni makosa sana. Ni makosa sana nikiona kiongozi ambaye wa Kenya wanamtegemea. Rika yangu, sisi wote ni rika moja. Na wakati huu inatupasa sisi, it behooves us, tuzungumze mambo ambaye itashikanisha Kenya hii. Tukijaribu kudefend mtu ambaye ametoa matamshi tofauti ni mbaya sana. Kwa sababu ndugu yangu ameketi hapa na akasema ya kwamba hajui ama kama kuna yeyote ambaye Matiang'i alisema.
Inakisiwa tu
Matiang'i mwenyewe alisimama akasema sisi, yeye ndio Chingororo number 1. Akisema yeye ndio Chingororo number 1 inamaanisha kwamba yeye ndio mkubwa wa hiyo gengi. Na akasema sisi tumechapa Wamasai hapa hivi kila siku. Okay? Na nikastuka sana kwa sababu leo nimemuona DPP Keriako Tobiko alitoa matamshi makali sana ili Ruth Odinga ashikwe na Senator Otuoma aweze kushika.
Senator Fred Outa, Fred Outa
Outa, sio tuoma.
Kama Outa, kama ni kweli venye ndugu yangu amezungumzia hapa kusema kwamba hakuna mtu katika Kenya hii ako juu ya sheria, DPP angetoa matamshi makali ili Matiang'i aweze kushikwa kwa sababu yeye ndiye anagawanyisha hii Kenya hii.
dhidi ya
Na damu ikimwagika Narok ni kwa sababu ya Matiang'i. Damu ikimwagika Kisii ni kwa sababu ya Matiang'i. Ile shida tunaye sasa katika Kenya hii ni kwamba kuna wale ambao wanafuata serikali. Tukikuja hapa kuandamana, kuna wengine wanaitwa Nairobi Business Community ambaye hawa hawatakiwi watilie sheria. Okay? Matiang'i yeye mwenyewe alisema hata kukiharibika nitaambia wanapolisi waangalie pande ile ndio nyinyi Chingororo muweze kupiga hawa watu.
Hakuna mambo kama hayo.
Hii ni kitu ambaye inaitwa double standards, double talk. Na ndugu yangu ningekusihi kabisa kama kijana mdogo kama mimi, ni lazima we think in a new light.
Naam.
Lazima tuzingatie mambo ambayo
Nafikiria tugeukie,
Ni vizuri sisi kama
itatusaidia.
nafikiri huku tukiendelea tuna masuala hayo ya usalama, pengine tugeukie maeneo ambayo pengine inakisiwa kwamba itakuwa vigumu kwa uchaguzi huu kuweza kuandaliwa.
viongozi,
Kama NASA inavyoshikilia ni kwamba uchaguzi usifanyike sehemu yoyote, lakini Jubilee inashikilia kwamba ufanyike. Lakini najua wazi kwamba katika mafungu yenu ya wananchi na viongozi mnapokutana, kuna sehemu ambazo mmeweza kushuhudia kwamba sehemu fulani itakuwa hatari katika uchaguzi kuandaliwa.
Umetumia polisi.
Nataka nipate maoni yako Mheshimiwa Kanini Kega, hususan kuhusiana na sehemu ambazo tuliweza kushuhudia ghasia zikizuka na ambazo huenda ghasia zikazuka, hasa ukizingatia jinsi maandamano yalivyokuwa yakiendeshwa hapa Nairobi, Mombasa na Kisumu. Je, kuna uwezekano kwamba sehemu hizi ambazo huenda hata zikahatarisha maisha sio tu ya wananchi bali hata maafisa wa IEBC wanasimamia uchaguzi, kama kweli mazingira yaliyoko katika sehemu hizo yako sawa kuandaa uchaguzi.
Uchaguzi kila wakati ni mashindano, na ni vizuri tukumbuke kwamba wakati kuna mashindano lazima kuwe na wale ambao wanaunga na wale wako upinzani.
Wale wanapinga
Na ni vizuri pia tuseme kwamba sio lazima kila mtu asikizane. Hata yeye mheshimiwa mwenyewe nimemwambia amechaguliwa kule Narok na hakuchaguliwa na kila mtu. Alichaguliwa na wengi, lakini kuna baadhi ya watu wengi ambao hawakumchagua, lakini pia yeye ni seneta wa hata wale ambao hawakumchagua.
kaunti nzima hawakumchagua
Ni vizuri tuseme kwamba hata kama hukubaliane na yule ambaye mnashindana na yeye, hata kama hukubaliani na tuseme yule mimi namuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ni haki yako, lakini haki yako hupewi haki ya kudhulumu mwingine ambaye labda angetaka kushirikiana na yule ambaye inamuunga mkono. Kwa hivyo sehemu kama Kisumu, wengine labda wanaweza sema kwamba hiyo ni ngome ya Raila, lakini tukiangalia kuna wale ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na ni vizuri wapatiwe nafasi ya kupiga kura.
Rais Uhuru Kenyatta
Kule Migori, kule ndani, kule Migori kwa Junet, mheshimiwa rafiki yangu, pia kuna wale ambao wanamshikilia sana Raila, lakini pia kuna wale pia wangetaka pia kumchagua Aukot ama wamchague Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, wapatiwe nafasi. Sitaki kusema kwamba kuna sehemu ambazo sisi wenyewe tunasema kwamba pale hakuna kura zetu ama hakutakuwa na uchaguzi. Sehemu zote IEBC wamesema kwamba sehemu zote za uwakilishi bunge, sehemu zote za kupiga kura 40,803 zote zitafunguliwa, na tunaomba kwamba kutakuwa na usalama ambao utakuwa umeimarishwa. Wananchi wale ambao wanaenda kupiga kura watakuwa wanapata nafasi ya kuenda kufanya kazi yao ya kidemokrasia ama haki yao ya kidemokrasia. Pia wale ambao watakuwa wakiendesha shughuli hizo lazima pia wapatiwe usalama wa kutosha. Na sisi kama viongozi ni jukumu letu kuhubiri amani. Sisi kama viongozi, kama Mheshimiwa Olekina hana haja kupiga kura, hana haki hata kidogo kuzuia mtu mwingine ambaye ako na haja ya kwenda kupiga kura kumzuia kwenda kupiga kura. Kwa hivyo mimi jukumu liko pande yao wale ambao wanasema kwamba hakutakuwa na uchaguzi, ila ili hali katiba inasema kwamba IEBC ndio iko na jukumu ya kuandaa uchaguzi. Kwa hivyo swali si kwetu, swali ni kwa hawa ambao wanasema kwamba hakutakuwa na uchaguzi, waseme kwamba hata kama wanasema hawatapiga kura, wao hawatazuia wale wazalendo wa Kenya ambao wanataka kwenda kupiga kura.
mtu kupiga kura
Lakini pia ni jukumu ya serikali kulinda mali na uhai wa Mkenya yeyote pahali popote alipo ndani ya mipaka ya Kenya.
wa kila mtu. Naam. Naam. Bwana Olekina, Mheshimiwa Kanini Kega anasema kwamba hamna haki ya kuwazuia watu kwenda kupiga kura, mna haki pengine ya kuwapa ushauri wasishiriki uchaguzi kama mmekuwa mkifanya, lakini hamna haki ya kuwazuia. Je, mmepanga kuwazuia tarehe 26?
Ni ukweli kabisa. Hamna. Sisi hatujapanga kuzuia mtu yoyote. Hiyo ni their own decision. Hiyo ni jukumu lao mwenyewe ambayo wamesema ya kwamba hatupigi kura. Mimi nikisimama hapa kama Ledama Olekina, ningeomba wafuasi wangu wote wasipige kura. Maombi nimewaomba wasipige kura. Na ni kwa nini? Kwa sababu wakati huu Kenya tumegawanyika vibaya sana. We are divided. We are a divided nation. Lazima tuzingatie the future of this country. That is point number one. Point number two, tunajivunia sana tukiwa Wakenya kusema kwamba tumefikisha yale Vision 2030, ilhali server zetu zenyewe za uchaguzi zetu ziko wapi? Ziko nje. Sijui ziko Ujerumani, sijui ziko kule kunaitwa sijui UK. Mbona siziletwe hapa Kenya ili tuweze kujivunia, tuzione wenyewe?
Tusimamie wenyewe. Naam.
Ya pili, tuna shida nyingi sana, kwa sababu kwa sasa tumejionea ukweli kabisa kwamba polisi wa Kenya wanatumiwa vibaya. Jubilee na minister wa Jubilee huyo Matiang'i anatumia watu vibaya, na kuna double standards na kuna double talk. So yangu ni kuambia Wakenya hakutakuwa na uchaguzi tarehe 26, na ningewaomba wakae manyumbani kwao, kwa sababu hata wale wengine ambao wamekuja hapa hivi ambaye ni foreign dignitaries wamezungumzia, wamesema kwamba politically the environment si nzuri tuweze kupiga hiyo kura. So niweze kueleza kwamba tukienda kule tumegawanyika. Katika katiba hii Kifungo cha 138 sehemu ya pili imesema ya kwamba ilhali watu wamechaguliwa wawili, lazima election iholdiwe across the country. Sasa ukikuja kwangu nikwambie mimi sipigi kura, utanilazimisha niende nipige kura?
Hapana, hapana.
Unaona? So maombi yangu ni kwamba kweli tuko na katiba, lakini pia tuko na utu. Tukumbuke yale mambo ambayo yamefanyika kwa nchi jirani.
Naam.
Rwanda iwe a very good example.
Naam. Na Mheshimiwa,
Nimrod. Kwa hayo tu ni vizuri tu na najua tunatamatisha. Niseme mheshimiwa seneta amekuwa Marekani sana na ameishi huku zaidi ya miaka 17, ikielekea miaka labda hata uko na uraia.
Ni sawa, mimi ni wa nchi zote mbili, ni sawa.
Ati wewe ni wa nchi mbili, hata wewe ni kama Akombe, wewe mko level moja na Akombe.
Na si nini? Mimi nataka haki, nataka haki, hiyo ndio haki nataka.
Okay, na ni ukweli. Nchi hii na umeishi Marekani.
Nimezungumza maneno ya ukweli na hiyo ndio tuzingatie.
Umekaa Marekani na uko na uraia wa Kenya na Marekani.
Hiyo kama ni naye ni haki yangu, si yako.
Na ni haki yako. Ati Kenya ikiharibika basi unaweza hamia kule Marekani.
Hapana, hapana.
Lakini cha muhimu ni kusema kwamba hata huko Marekani ambako umeishi kuna mgawanyiko kati ya the blue states na red states. Uchaguzi nimesema ni kinyang'anyiro, ni watu sio kuzozana bali ni mashindano. Marekani wakati huu tuko na rais anaitwa
Trump wa Republican, Donald Trump.
wa Republican. Na Hillary pia kwanza alikuwa na kura mingi, the popular vote ilikuwa ya Hillary.
Naam, ya hila.
Sio ya Trump. Trump hakuwa ameshinda the popular vote. Lakini saa hii Amerika iko nchi moja.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Hawakusema oh, hapa kuna blue state, hapa kuna red state,
No.
Naam.
Hapana, hapana.
kuja tuketi.
Pengine
Wacha nimalize. Hakusema kwamba ati kwa sababu sasa Hillary ndiye alikuwa na kura mingi, the popular vote, naye rais ndiye alikuwa na zile za college votes ndiye alikuwa na mingi, waketi ati kwa sababu huyu ako na sehemu hii ya nchi na huyu waketi ili waganye serikali.
Trump college votes wakati
Ni vizuri tuseme kwamba demokrasia ambayo tuko nayo ni kusema kwamba yule atakayepata kura mingi ndiye atachukua usukani, huyo mwingine ako na nafasi
ndiye kiongozi. Bila shaka,
No, Nimrod,
wakati mwingine
na hila hakuna tashwishi.
ngoja, ngoja, ngoja kidogo kwa sababu
kuingia katika kinyang'anyiro.
Pengine niwaulize swali tofauti na swali hili lina
amezungumzia mitu. No, lakini wacha nimjibu hii kwanza kwa sababu ni ya maana. Kwa sababu huwezi kuja katika televisheni na kudanganya Wakenya kwamba unaweza compare glasi hii na simu hii.
Kwa nini?
Lazima ucompare apples to apple.
Yes.
Uchukue kama ni machungwa ucompare na nini na ile machungwa.
macho.
Ukijaribu kuzungumza juu ya demokrasia ya Amerika na demokrasia ya hapa, demokrasia ya Amerika, an independent body is independent. Professionals handle their work. They are not influenced. Ukikuja hapa Kenya kama IEBC, hao wenyewe wametoka wakasema we have a lot of political interference. Nimekupa wazungumze.
Kulikuwa na madai kwamba kulikuwa na madai kwamba there was
Nimekupa wazungumze. So hapana.
Naomba niingilie mjadala.
hacking.
Hapana.
Kulikuwa na madai kwamba kule Marekani.
Naomba niwaulize swali tofauti tu linahusiana na uchaguzi huu, na yote haya ni kuhusiana na IEBC. Wakati mahakama ya juu ikitoa uamuzi wake ilisema kwamba kulikuwa na dosari kadha wa kadha zilizotekelezwa katika tume ya IEBC. Juzi Wafula Chebukati alizungumzia tu kwa juu juu tu kwamba mabadiliko fulani yalihitajika kufanyika na yamefanyika, isipokuwa akasema hana nguvu ya kuwaondoa baadhi ya maafisa katika tume ya IEBC ambao inaonekana wazi wazi kwamba walitekeleza dosari. Hakuwataja ni kina nani. Tueleze kama misimamo yenu tofauti upande wa Jubilee na vile NASA. Kwa nini kwa mfano Jubilee ina imani kwamba tume ya IEBC ilivyo hivi sasa inaweza kuandaa uchaguzi huru, na kwa nini NASA inachukulia mkondo tofauti kwamba kama ilivyo sasa IEBC haiwezi kuandaa uchaguzi huru? Kwa nini Jubilee iko na imani ikifahamu fika kwamba dosari zilizotokea Agosti 8 pengine nyingi yazo hazijatatuliwa na huenda tukajikuta katika hali ile ile ya kurudi katika mahakama ya juu?
Sisi twaheshimu tume huru zote ambazo ziko, na ndio hata wakati Supreme Court ilisema mambo ambayo ama ilitoa ule uamuzi walitoa, hata kama hatukukubaliana na wao, tukasema kwamba tunaheshimu katiba. Pia IEBC ambayo ni tume huru, na unakumbuka kwamba tuliwaondoa.
Mheshimiwa, kuna mmoja anataka kuzungumza nawe moja kwa moja, anafahamika kama Samuel. Wacha tusikie simu yake tu alafu nikupe nafasi uweze kuendelea. Samuel, karibu sana katika Maamuzi mwaka 2017. Tupe maoni yako ama swali lako.
Habari ya leo mzee.
Naam.
Hello?
Naam, tunakupata kwa njia safi tu. Tupe swali lako ama maoni yako.
Yes, mimi ningependa kutoa maoni kidogo.
Endelea.
Na tafadhali ningependa kuambia huyo mzee Kanini Kega tafadhali asichanganye Wakenya,
Naam. Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu Ni vile nimemsikiliza akiongea na anaongea kwa ujasiri akisema kwamba watu wa NASA wanasema uongo.
Punguza sauti ya televisheni yako tafadhali.
Ninasema hello?
Naam, endelea.
Ninasema najaribu nataka kutoa maoni yangu kwa Kanini Kega.
Kwa Mheshimiwa Kanini Kega, naam.
Yes.
Naam, endelea.
Asijaribu kukanganya Wakenya
Anakanganya kwa njia gani?
kwa sababu asidanganye kwamba NASA wanasema maneno ya uongo,
Naam. Ehe.
na watu wa Jubilee tunawapenda, lakini wanapeleka Kenya kwa timu which is not good.
Naam. Na maoni yako yanatokana na nini? Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nasema kwa sababu vile wakubwa ambao wao wanaoingia kwa TV, kwa vyombo vya habari, wenye wako kwa parliament, wenye wako kwa serikali, kila ambao ni haki ya Mkenya hapataki kulingana na katiba ya Kenya.
Naam. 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 Kwa kifupi tu, taswira yako ni ipi kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 26?
Ningependa tu kwamba uchaguzi usitizwe, uhairishwe, kama ni Uhuru na Raila kuketi chini waelewane, angalau wamama wa Kenya na vijana na watoto wapate amani.
Naam. Naam, Samuel, asante sana kwa maoni yako hayo. Mheshimiwa, nilikuwa nimekukatiza, tafadhali endelea na maoni yako.
Ni vizuri tuseme kwamba sisi twazingatia taratibu ambazo zimewekwa kwa katiba, na nimesema kwamba sisi twaheshimu taasisi zote ambazo ni independent commissions zote, na nimeanza kusema kwamba Supreme Court sisi tukasema kwamba is an independent institution na tukakubaliana na wao, tunaiheshimu sisi, twaheshimu.
Naam, mnaheshimu uamuzi wake. Naam.
Ukaitukana pia.
Lakini hawa walienda kule kwa Supreme Court wakawa na maombi yao, wakaoa na wakapewa maombi yao, lakini hawataki kufuata yale maombi ambao walipewa.
That's not true.
Wamesusia uchaguzi ambao
Not true.
Naam.
wakati walienda kule Supreme Court walienda wakaomba.
Naam.
Sisi kwa IEBC na tumesema kwamba hatutaki kujua ni gani ama ni yani ambayo yanaendelea kule kwa IEBC.
Yanaendelea.
Hatutaki kujua, manake sisi itaonekana kana kwamba sasa tunaingilia IEBC. Nikasema kwamba mwaka uliopita tuliona watu wa CORD, wakati huo walikuwa CORD, wakizunguka taifa hili wakifanya maandamano, wakasema kwamba tume ya IEBC wakati huo lazima ing'atuliwe, na wakasema hawataki kujua, wanataka kila mtu wakiongozwa na Isaac Hassan wote waende nyumbani. Sisi tulikuwa tunasema kwamba kuna haja gani kufukuza watu na kuna zile taratibu ambazo zimewekwa kwa katiba vile utafukuza kamishna, lakini wakasema hawa lazima waende nyumbani.
Za kuondoa.
Wakaketi kwa barabara, watu wengine wakafa. Basi sisi kwa unyenyekevu wetu tukakubali. Kumbe ni zimu tulikuwa tunalea, manake sasa wao walisema hawa waondoke, hata pia sasa wakati huu wanasema hawa waondoke, na wanajua hawa wakiondoka uchaguzi hautafanyika katika taifa hili letu
Naam.
Hapana.
la Kenya, na
Naam.
No, no, no.
itasemekana itakuwa sasa itadhihirika wazi kwamba hawa hawataki uchaguzi.
No, let us be honest. Ndugu yangu, tuseme tuzungumzie ukweli.
Uchaguzi. Naam. Pengine nikupe nafasi na wewe.
Tuzungumzie ukweli. Kwa sababu kweli sisi tulikwenda katika mahakama na mahakama ikakubaliana nasi ya kwamba uchaguzi haukufanyika kulingana na sheria. Tulipofanya hiyo ya pili, jambo ambalo lilitolewa ni court orders. Uliambiwa mfungue hizo servers. Jubilee wakasema server msifungue. IEBC pia ikasema na ngoja kidogo, nimekupa nafasi mrefu kazungumzia.
Okay.
Tuzungumzie ukweli. Kwa sasa tuna shida katika Kenya hii. Ile shida tuko naye, Chebukati mwenyewe kazungumzia. Aya, Akombe kenyewe kazungumzia. Na kweli pengine hiyo shida hiyo sisi wenyewe ndio tumejiletea. Kwa sababu hata wale commissioners wameegemea pande zote mbili. Wameegemea pande ya Jubilee na wakaegemea pande ya NASA. Na ndipasa Chebukati alisema kwamba kila wakati nikijaribu kurekebisha yale ambayo niliambiwa nirekebisho, ninapingwa.
Anapingwa.
Na hakuna Kenya naweza kufanya hivyo. Jana nimemwona naibu wake amekuwa sasa yeye ndio anazungumza mambo yote. Juzi nilimuona pia commissioner mwingine ambaye alikuwa anazungumza anasema chairman si lazima akubali kenye kama ni majority decision, majority decision. Ile kitu ambaye ningependa kukumbusha ndugu yangu hapa ni kwamba katika katiba hii ukiangalia ukurasa wa 259, si lazima to interpret hii constitution venye ambaye inanifaa mimi. Ni lazima to interpret hii constitution venye katiba imesema. Kwa sababu wakati wa sasa ile kitu ambayo tunasema Tunaenda tunainterpret hii, unasema imesema hii. Ile jambo ambalo mumezingatia sana ni kusema ya kwamba term limit, lakini hiyo term imeisha. Election hii nimezungumzia mara mbili nikasema ya kwamba we are not going into this election following Article 136 of the Constitution. Tunafuata Article 140 of the Constitution.
140. Yes.
Na tulifanya makosa. Tukubali ya kwamba tumefanya makosa. Tuko na nchi ya Wakenya zaidi ya milioni 45 ambaye wanategemea maisha yao iendelee vizuri. Uliuliza vizuri tarehe 27 tutafanya nini? Ndugu yangu amezungumza hapa sana akasema tumezunguka, tulizunguka. Hiyo ni haki yetu kidemokrasia. Ukiona kitu ni mbaya, ni mbaya. Na pia sisi hatujasema commissioners watoke. Tumesema wale watu kama kina Chiloba na secretariat watoke, watoke. Kwa sababu hapo ndio shida. Na kweli Chiloba amesema kwamba ameenda likizo. Ameenda likizo. Kama Chiloba kweli alikuwa anapenda hii nchi na alikuwa anatarajia kwamba hiyo institution ya IEBC itakuwa independent, angetoka, angejiuzulu mapema, aende kando ndiye asilaumiwe. Lakini sasa tarehe 27 Jubilee wakipush kusema lazima election iholdiwe tarehe 27, ile damu ambayo itatiririka kwa hii Kenya, tusidanganyane ndugu yangu.
Waheshimiwa, kuna msukumo, nitawapa
Tusidanganyane kwa sababu ina nini? Si matamshi.
Matamshi.
nafasi ya kuendelea, lakini kuna msukumo ambao unatoka pia katika mashirika ya kijamii kwamba lazima kuwe na majadiliano, na kwa hivi sasa hawajatosheka na hatua zilizopigwa katika muungano wa NASA na vile vile chama cha Jubilee katika mustakabali huu wa uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba. Hebu tupate maoni yao hii leo mchana tu. Mashirika mengi tu ya kijamii pamoja na vyama vingine ambavyo vinahusisha wafanyikazi wengi tu humu nchini wakizungumzia uchaguzi wa tarehe 26.
Militia are being openly mobilized. Even the Cabinet Secretary for Interior, Dr. Fred Matiang'i, is on record mobilizing the Chinkororo in Kisii County. We are on the brink of bloodshed and hurtling towards catastrophe. We are greatly alarmed at the sight of public servants and members of the cabinet wearing militia fatigues in political rallies. This visual intimidation and show of might will not bring good tidings to the people of Kenya. We are also deeply disappointed at the broadcast of new advertisements from State House purportedly representing the people of Kenya and imploring the people to vote, even when it is evident that a large chunk of the country will not take part in the forthcoming election. The current political and security environment in the country does not support elections under the constitutional principle of universal suffrage.
The Election Commission has power to postpone polling in the event that the environment is hostile to and will likely frustrate free, fair, and credible elections. Further, the guidance of the Supreme Court on conducting a fresh election is required after one of the candidates announced his withdrawal from the race on the basis of a 2013 Supreme Court decision. The court had previously observed that a candidate abandoning a fresh presidential race should trigger an entirely new election, including the nomination of candidates.
Wide-ranging consultations this week, incorporating the entire spectrum of views, have convinced us that it is impossible to deliver free, fair, and credible elections on October 26, 2017. We are alarmed at the drums of war and unrest that cloud the national atmosphere and which may result in political, social, and economic upheaval and long-term instability that could drive this country to the abyss of civil strife. Proceeding with the election as planned will deepen the political crisis and push Kenya into another round of devastating violence. This must not happen at any cost. We, the people, conclude that the only way to stave off imminent large-scale violence is to stop the brinkmanship and call off the election to give our country time to properly handle and resolve the crisis. This includes receiving further direction from the courts.
Naam, mashirika mengi tu ya kijamii ambayo hivi sasa yanajiita We the People, vuguvugu waliloanzisha kwa kutoa mtazamo wao tu kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 26. Wengi wao, Mheshimiwa Kanini Kega, wanataka uchaguzi uahirishwe. Na wametoa maoni mengi tu, hisia zao ni nyingi tu kwamba hatuko tayari, IEBC haiko tayari kama ilivyosukwa, na masuala ya usalama na mazingira ya kufanyia uchaguzi.
IEBC imesema kwamba wako tayari.
Na ni kamishna mmoja tu ambaye hakusemea, hakutaja, hakutoa matamshi hayo akiwa hapa, aliyasemea kule nje, akasema hawako tayari, lakini wale makamishnas wengine wote sita wamesema kwamba wako tayari. Pia mwenyekiti amesema kwamba wako tayari, na mpaka tusikie kwa wao ambao wao wenyewe ndio wako na jukumu ya kitaifa, ya kikatiba kuendeleza uchaguzi huu, basi hakuna mtu mwingine kutoka nje kuanza kusema kwamba hawako tayari. Manake msemaji wa IEBC ni mwenyekiti, na mwenyekiti ni vile wanasema kwamba ni one among is first among equals, wote ni wamoja, lakini mwenyekiti ni pia ni yule wa kama msemaji wa tume hiyo.
Wako watume
Lakini pia ni vizuri tuyachukulie kwa uzito matamshi ambayo yametolewa na Olekina kusema kwamba umwagikaji wa damu ambao utafanyika siku hiyo haujawahi onekana hapa. Mwenyewe ndiye amesema, na ni vizuri atueleze kwamba wanataka kuzua rabsha katika taifa hili, manake sisi tunajua kwamba kupiga kura hakuna vita. Mtu ni kura yake, kitambulisho, anaenda katika sehemu ya kupiga kura, anapiga kura na yeye yuenda nyumbani. Si vita. Kuna mpango wa kuleta vita katika taifa hili ambalo ninyi wenyewe mmepanga ama namna gani?
No, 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 no. Let me
Manake kama ninyi hampigi kura, basi wale ambao wanapiga kura ndio watakuwa wanapigana ama namna gani?
wacha, unajua ni kitu moja muhimu sana. Ukizungumza kitu uzungumze yale ambayo imesemekana. Damu ishamwagika Kenya hii. 2007, 2008 damu mingi ilimwagika Kenya hii. Hiyo ni jambo la kwanza. Tangu tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka sasa, si mimi nimesema, damu imemwagika. Kuna Wakenya ambaye wameuawa, kuna Wakenya ambaye wameuawa na polisi, na kuna vita ambaye vurugu ambaye imetokea. Jambo lile ambalo nilisema na ninataka nifafanue vizuri ndio uweze kuelewa na Wakenya wote, nimesema ya kwamba kwa sasa tumegawanyika mara mbili. Kuna wale wanasema mimi nataka uchaguzi, kuna wale wanasema hakuna uchaguzi. Mimi niko kwa wale wanasema hakuna uchaguzi. Hiyo ikiendelea kwa historia watu wataenda kunini?
kuwa na ugomvi mkubwa.
Kuwa na ugomvi. Na ikiendelea hivyo damu itamwagika. Let us be realistic. Oh, just hold on.
Ugomvi utakuwa wapi?
Let me explain.
Okay.
Sisi twaenda kupiga
No, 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 no.
Naam.
kura, si twaenda kupiga kura.
Mtaenda kupiga kura ndio.
Wale ambao hawaendi kupiga kura basi.
Mheshimiwa Matiang'i leo akizungumza na maafisa wa usalama ameweza kutoa taarifa yake na kusema kwamba safari hii anataka polisi wawe waangalifu zaidi, wawe watulivu, wawe wapole katika kutekeleza majukumu yao ya kuhakikisha kwamba wanatuliza amani.
No, no. Matiang'i mwenyewe wapole, wapole. Mimi unajua nauliza Nimrod, na mimi nataka kumuuliza.
Kwa nini bado mna hofu kwamba
Mimi nataka kumuuliza Matiang'i mwenyewe. Hata nilimtumia ujumbe mdogo katika SMS kumwambia kwamba matamshi yale yake si ya kiongozi. Mimi nilikuwa namheshimu sana, lakini sasa inafanya ni question his character. Kwa sababu kama kweli hakuna mtu ambaye atasema ile his commitment and support for Jubilee in it wanting. Hapana, ameonyesha kweli kabisa yeye ni mwana Jubilee, alichaguliwa na Jubilee na pia amesimama pale. Yeye kusimama kusema mimi ndio chingoro namba 1, alafu leo anasimama anaambia wengine muwe waangalifu, hiyo ni double standards.
Nimrod, ni vizuri
wanasema kila mwamba
Unaona?
tuangazie like
ngoma huvutia kwake?
Unaona?
Nimebakia dakika 4 tu kabla kipindi chetu kuisha.
Nimrod, ni vizuri.
Nataka kila mmoja nimpe dakika mbili mbili kwa kumalizia tu, na mtupe pia hisia zenu, ushauri wenu.
Sawa.
Hivi sasa tunapozungumza, bila shaka ni vigumu kupata suluhu, lakini sijui kama viongozi kuna nafasi yoyote. Tumebakia chini ya saa 72 tu kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, lakini kama anavyosema Mheshimiwa Olekina, ni kama Wakenya wamegawanyika.
Let him go first.
Kuna NASA na kuna Jubilee na kuna wanaotaka uchaguzi na wasiotaka uchaguzi. Nianze nayo Mheshimiwa,
Mi ni kusema kwamba Wakenya ni watu watulivu. Ni vizuri watu ama Wakenya wajue kwamba ni vizuri tufuate katiba tu, wakati tutakapoenda nje ya katiba ndio machafuko sasa itaanza kuonekana katika taifa hili, manake mambo yote yakiwa yameangaziwa kwenye katiba, basi kama tutafuata katiba na sheria ambazo zimewekwa, basi kutakuwa na amani katika taifa hili. Lakini wakati tutaenda nje ya katiba, basi huo ndio wakati sasa ile unasema kwa kimombo going to uncharted waters. Hatujui ni mambo gani ambayo tutayapata kule nje.
kitakachofanyika.
Ya pili, ni vizuri tuseme kwamba ni haki ya kila mtu Mkenya kupiga kura na kutopiga kura, ni haki yako.
Ni jukumu yako ya kujua kwamba mimi nitapiga kura ama sitopiga kura, lakini huna haki hata kidogo ya kuzuia mwenzako ambaye anataka kwenda kupiga kura kutoenda kupiga kura. Ya mwisho ni vizuri na ni msihi, ni wasihi, kama hawa ni wazalendo kama vile wanasema, kama ni kinyang'anyiro wanataka kuja kwa kinyang'anyiro cha urais waje, na wanajua kwamba kuna zile taratibu na sheria ambazo zitafuatwa. Mambo ya kuleta vurugu katika taifa hili hazitakubalika hata kidogo. Ya mwisho, waseme kwamba kama wanasusia uchaguzi, kususia uchaguzi ni kutoshiriki kwa uchaguzi, lakini kujaribu kuhujumu uchaguzi, hayo basi ni mengine. Na vile mimi namsikia akisema, vile nimesikia kinara wao akisema, anasema hakutakuwa na uchaguzi. Na mtu anajiuliza, wewe kujaribu kusema hakutakuwa uchaguzi, wewe ni nani?
Naam.
Na hujapatiwa jukumu hiyo na katiba.
Bila shaka.
Mimi najua kwamba kutakuwa na uchaguzi tarehe 26, na nimefurahia kwamba rais ambaye ni mtulivu, rais ambaye anapenda wananchi wote wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta amesema kwamba milango yake iwazi.
Naam. Naam. Iko wazi bila shaka.
Kama ni kuongea na mtu yeyote katika taifa hili, ako tayari, lakini kuzungumzia maneno ya kugawa serikali kwenda kinyume na katiba, hayo hatakubali.
Mheshimiwa. Naam. Mheshimiwa Olekina, zako mbili.
Wakenya wenzangu, tumegawanyika na ni jambo ambapo linatuhuzunisha sana, kwa sababu Kenya hii ni Kenya ambayo tunaipenda na tunataka tutengeneze ili watoto wetu waweze kupata kitu ya kesho. Leo hii tumegawanyika. Ningependa kuwasihi muwazungumzie viongozi wenyu. Mimi nikiwa hapa nimehakikisha kwamba na nimezungumzia mambo kutoka kwa roho yangu ya kwamba mimi sitajihusisha na uchaguzi wa tarehe 26. Jukumu ni lako. Kama unataka Kenya iendelee kugawanyika ama unataka Kenya iende mbele. Watu wengi marafiki zetu kutoka Ujerumani, kutoka Marekani wamezungumzia, wamesema suluhisho yote iko katika katiba hii. Ni kweli ya kwamba wakati Supreme Court ilienda na ikanullify ile election, ilimweleza IEBC Bwana Chebukati aende atengeneze serikali akitumia katika ukurasa wa 143 ambaye atekeleze yote ambaye sheria inataka. Makosa ilitokea hapo, na ndiyo sasa naomba Wakenya wote wamuombe Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake wajiuzulu ili tuweze kumwapisha either Justin Muturi ambaye yeye ndio Speaker wa National Assembly, ama yeye ikishindikana tujaribu kama tunaweza mwapisha nani huyu Chief Justice Maraga, ili Kenya hii tuweze kwenda mbele pamoja.
Spika wa Bunge, Jaji mkuu.
Ile jambo ambalo ningeomba sana, tusimwage damu. Kenya hii ni Kenya nzuri ambaye tunataka wakati mmoja pia Ledama anataka kuwa president, awe president. Mtoto mwingine mdogo ambaye amezaliwa sasa akitaka kuwa president, awe president.
Naam.
Shida hii tuko naye si shida ambaye hatuwezi tatua kikatiba.
Naam.
Katika ukiitazama, na ni vizuri sana Wakenya wote waweze kusoma katiba. Ukitazama katika kifungo cha 146 inatupa nafasi nzuri siku zingine 60 ambaye kama President Uhuru hatakuwa katika State House, naye Raila hatakuwa, watakuwa neutral.
Tuwe na mshikano bila shaka.
Itakuwa ni maana inaitwa nini? Level playing field. Na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Ledama Olekina na vile vile Mheshimiwa Kanini Kega, nasema asante sana kwa muda wenu. Bila shaka ni hisia tofauti tu mnaweza kuzitoa katika na ninafahamu kwamba ni jinsi kama mlivyo katika mirengo tofauti, vyama tofauti, lakini la muhimu ni kwamba tarehe 27 bado tukumbuke kwamba taifa ni letu hili. Tutakutana tena hapa hapa katika studio zetu kuweza kujadiliana tuweze kujadiliana kuhusiana na mengi tu.
Hakuna election, so tutafurahia.
Mtazamaji, umekuwa ukitazama majadiliano yetu ya mwaka 2017, maamuzi mwaka 2017. Zimesalia chini ya saa 72 tu uchaguzi wa urais marudio kuweza kuandaliwa tena kama ilivyopanga IEBC na kama ilivyoagiza mahakama ya juu. Je, itakuwa ama haitakuwa? Mkenya mwenyewe ndiye atakayefanya maamuzi. Na